We, wacha kwanza na kuomba msamaha wewe. Nimejua umeniweza. Usinifanyie chochote.
Kivipi mzee?
Wewe nakuomba nguvu unisamee.
Na kwanza kabla hujaongea maneno yako. Mzee tulia. Utatulia?
Daktari, mimi sasa sina uwezo. Ndio umeona kila mahali nikienda wewe unanifuata. Sasa nakuomba msamaha, nahitaji usaidizi kutoka kwako sasa. Atumia ni mwana ingie huyo. Mwana ninamwita niwokete. Aba tembea kwakwa tembea kwakwa tembea kwakwa tembea kwakwa tembea kwakwa. Musyoka ndiaku ya uke nduke. Yaku yo tembea uke uke. Abaimwa.
Mtu alikuwa na simu na anapigiwa na hakuwa anashika. Haikuwa inapatikana.
Ndiakwita abai nduke. Mwa. Tu tu tu. Umenishinda nguvu na umeniweza daktari. Mimi sasa sina uwezo. Ndio umeona kila mahali nikienda wewe unanifuata. Sasa nakuomba msamaha, nahitaji usaidizi kutoka kwako sasa.
Brighton Thee PL Street ni chafu.
Alright, so kila mtu ako very safe kulingana na mambo ya daktari. Na kama uamini, unaweza tungoja pale. Unaamini?
Niko sawa.
Alright.
Mwanaume ni roho.
Najua kama hujakuwa sawa na kama uamini mambo ambayo nimekwambia, is either tuongojee huko ama urudi huko kwa gari.
Daktari, tuende tu
Nimefanya kuuliza, mimi nakuanga roho juu. So mimi niko sawa.
Roho juu uko sawa.
Niko tifi.
Alright, na upande wangu daktari, sababu mimi pia aliniangusha.
Weke sauti.
Hata mimi aliniangusha.
Vile nimeeleza mami, hata kama uko na kielele, hata kama tumekosana na wewe, hii vitu zangu nimepepa, nimesema inakinga kila mtu hapa.
Oh, sawa.
Lakini nao ukiwa umenikaziliza,
Maneno ya kunichapa naye hapa.
mimi sijasema nikuchape. Naona mama hapa ananiogopa, acha tuende tu tufike niwaonyeshe. Na so maeneo ndio haya, tumekaribia kufika kwa mganga.
Dokta, kuna mtu pale anahanga na rusha rusha mawe. Nani yule?
Si unaona hata amekalia kwa kitambaa ya LED.
Director, kuna mambo mengine pale. Kuna vitu, hebu njoo. Hebu njoo. Kuna mambo hapa. Kuna mambo hapa. Kuna mambo pale ndani. Ni pale ndani ama mle ndani? Nimeona kitu chekundu kabisa.
Chekundu hapa. Kuna kitu chekundu hapa.
Njoo director, mulika sehemu nyingine pale. Njoo hii sehemu ndio utaona vizuri.
Hii moja ni nguo ya mtoto.
So hizi vitu ambazo unaona hapa, najua hii ni maeneo ya mganga. So
Usiguze director wangu.
Na yeye ako wapi?
haya, Mate, ndio maana nimekuambia kama sisi tunaandamana na wewe, wewe tulia, mimi nikupeleka huko na nikuonyeshe kila kitu.
Sawa. Sawa.
Na mambo mengine ya kuuliza ambazo hufai kuuliza.
Anauliza tu sababu naona vitu nashindwa mganga ako wapi.
Si mimi nimewambia tumekaribia kufika huko.
Sawa, tuende basi.
So proton vile mimi nilikuwa naelezea. So hii ndio njia ya mganga. Hapa ndio si unaona hata huko kuna mtu ameweka huko. Na
Yule si Gaslex?
Ni Musyoka.
Yule si Musyoka?
Musyoka.
Ametoa vest kabisa.
Okay, sijui kama ukimulika hapa ndio na mganga ndio yule yuko huko juu.
Director, director, there's something going on there.
Ndio huyo, ndio huyo.
There must be something going on. Una Gaslex ni kama amekuja for intervention.
Sisi tuende hivi.
This is spiritual intervention, but ile ya kiroho ya ushetani. We.
Huko.
Director, harakisha usimame na kamera mahali.
Angalia mganga mwenyewe ndio huyo.
Utuletee picha za moja kwa moja kila kitu vile ambavyo kinafanyika.
Sasa angalia vitu zenye anafanya.
Wewe umenifuata tena? Wewe umetoka wapi wewe? Wewe umetoka wapi? Wewe umetoka wapi?
Na niulize huyu ni nani yuko hapa juu?
Wewe umetoka wapi? Wewe wacha kwanza na kuomba msamaha wewe. Nimejua umeniweza. Usinifanyie chochote.
Kivipi mzee?
Wewe nakuomba nguvu unisamee.
Na kwanza kabla hujaongea maneno yako. Mzee tulia. Utatulia?
Umenishinda nguvu na umeniweza daktari. Mimi sasa sina uwezo. Ndio umeona kila mahali nikienda wewe unanifuata. Sasa nakuomba msamaha. Nahitaji usaidizi kutoka kwako sasa.
Wewe mwenyewe. Si ulikuwa unajifanya wewe ni mganga, ulikuwa unajiita mganga mgani? Mganga hodari.
Mimi naitangwa mganga Mulianguku.
Mulianguku. Mulianguku leo tena nimekuja mara nyingine kwako.
Kweli nakusikia bwana mkubwa. Nakusikia.
Mkubwa sasa hivi yako kwa ofisi. Na mimi sio mkubwa.
Niambie. Wewe ni bwana
Mimi nilikwambia mimi naitwa Daktari Mkali.
Daktari Mkali. Umeniweza kabisa. Ndio sababu umeona na kuogopa sasa. Ngokea ndina bina.
Unaniogopea kwa lini?
Mwa. Ulinishinda. Naona umeniwezesha. Kuwa siwezi nikaendelea na kazi ya uganga sasa.
Okoka.
Umeniweza.
Na dhulumu watu bure bure hapa.
Umeniweza.
So
Unaona semaji?
Najua hapa imekuwa ngumu kukusamea. Imekuwa ngumu sana kukusamea.
Kwa nini? Naomba msamaha.
Jua vile vitu ambazo umenifanyia. Usifikie ni kirahisi hivi kukusamea.
Na unataka tufanyaje ili unisamee?
Unajua kuna mambo ambayo nilikuuliza ile wakati na huko nijibu. Na leo hii umetorokea kwa hii maeneo.
Kwa sababu niliambiwa na babu zangu nikuje hapa, lakini ndio nimeona umeniweza kwa sababu kila mahali nikienda unanifuata.
Mganga Mulianguku.
Mulianguku hata ukijificha kwa mawe chini.
Uko salama mzee?
Niko poa, niko poa.
Mbona umekubali kuitwa mzee? Ulikuwa unaniambia mimi si mzee. Hamna mlima ambao nitakosa kupanda. Nani yule pale?
Mgani? Simuoni vizuri isipokuwa mnikubali niingie kwa uganga ili nimjue ni nani.
Si bado uko kwa uganga?
Bado sijamtambua vizuri.
Nimekupata kwa maeneo yako.
Ni kweli nimekaa. Lakini saa hizi simuoni mahali yako.
Kwani umefunga macho na sisi tunaona ukimuona?
Vipi muoni? Ule ni mtu
Hata simuoni. Lazima niingie kwa uganga ili nimtambue ni nani. Mtakubali niingie?
Mzee.
Mkinikubali niingie.
Wewe mwenyewe si ndio ulikuwa umemweka huko?
Msikubali aingie. Atatuangusha chini.
Si wewe ndio ulikuwa umemweka huko na ulikuwa umejua umeweka mtu mgani huko?
Mtu ni nani?
Mganga Mulianguku.
Niambie mkubwa.
Usifanye sisi ni wajinga. Na wewe mwenyewe unajua ni nini kinaendelea, si ndio?
Kinaendelea?
Kama hujui ni nini kinaendelea.
Hata sijui ni nini kinaendelea.
Kwa hii maeneo yako.
Si ni mimi hapa ni nakuanga mahali pa kufanyia kazi.
Na yule ni nani yuko huko juu?
Hebu songa songa upande ni mwangalie.
Director, hebu fika pale. Hata picha za moja kwa moja. Naona jamani kama hajielewi.
Mimi Huyu mtu
Anapiga mawe kama mtoto. Mambo haya yapi haya?
Wendi kawa
Amemharibu, pengine amemharibu.
Kuna mtu nilitupa mahali nikamtuma mahali.
Na mimi ndio maana nakuuliza. Huyu ni mtu yupi umeweka huko juu ya mawe? Naona akiendelea kupiga mawe ni kama hajielewi.
Nakumbuka
Unakumbuka lini?
Kuna kijana alikuwa anaitwa Musyoka. Na Ndio nilimtuma aende mahali.
Na yuko wapi? Ulimtuma wapi?
Nilimtuma aende akahangaike huko. Hata saa hizi ndio nilimweka hawa anakaa huko.
So,
mbona mzee anaongea mambo sielewi bwana?
Mzee hajielewi, anasema vitu zile hata
Daktari, wewe ndio umemchanganya?
Mlete hapa turudishie mali yetu.
Na mbona amepiga magoti?
Wewe wacha, nakwambia nimepiga magoti, lakini
Mganga Mlianguku finally has surrendered.
ili nataka nirudi kwa uganga ili nimtambue ni nani.
Hata mimi naamini, siamini macho yangu kama huyu anaweza surrender.
Lakini kuna kijana alikuwa anaitwa Musyoka.
So, unataka kuniambia huyu ndio Musyoka mweke huko?
Nilimtuma huko mafichoni huko.
So, ni haja gani kumtuma mavijoni?
Unajua alikuwa anatafutwa na akaniambia nimtafutie mahali nimfiche.
So Mlianguku leo utanisikiza. Uko sawa na hilo?
Niulize,
Mzee?
hebu mbona unaniitanga mzee? Kwa nini?
Mzee Mlianguku.
Sema.
Nauliza swali.
Uliza.
Yule aliye pale alikuwa anatafutwa, si ni ukweli? So pale ndo umempea protection, umempea kinga kabisa.
Kabisa.
Amemficha tusimpate.
Nimeweka, nikaona wacha nimtume mahali na nikamuwekea ngao ili asionekane na mtu.
Mbona amekuwa adwanzi?
Unajua the funniest thing ni
Hata viatu hana. Unaona hana viatu?
Anapiga piga mawe kama mtoto bwana.
kitu ile funny,
Kwani umemharibu akili?
Unajua nilikuwa nimemficha huko na akili yake nikaichukua.
kitu ile funny,
Hawezi sasa akajua mahali hapo, isipokuwa nimrudishe katika utu.
Akili ama nyota yake ama akili. Ulimwengu.
kitu ile funny, unajua simu zake hakuna yenye iko on.
Umejaribu.
Nimrudishe.
Tulijaribu kumtrack, hakuna simu yake iko on.
Ajiwezi mahali yako.
So uliona tu akiwa na simu tunamtrack haraka haraka.
Mzee, kaa vizuri tueleze unatakaje na sisi sasa.
So ukaamua kumficha kiuganga.
Kaa vizuri tueleze, hakuna Mwenyezi Mungu na
Kama
Nilimficha.
abudu hapa. Sisi ni watu ambao
Na ni
Kama hajarudisha
tunamuogopa Mwenyezi Mungu.
vile yeye alisema nataka nimfiche asiwe anaonekana, lakini mkitaka vizuri
mali yetu jameni hapa.
Daktari,
Alituachia mali yetu,
Si mtu akae atueleze
naweza
alituachia mali yetu.
anataka anafaa kukaa.
Alituachia mali
nikamtegua.
Mzee Mlianguku.
yangu.
Asema
Alikuachia mali yangu hapa.
Kaa vile ulikuwa umekaa.
oh,
Kaa.
Alikuachia mali yangu hapa. Stakabadhi aliziwacha hapa.
hakuniachia mali, lakini nilikuwa nimemficha.
Na pesa zangu alizileta. Hebu mrudishe hapa sasa hivi, mrudishe.
Hakuzilete lakini oh, sawa,
Hata nashangaa ukisurrender. We ni mtu wa kusurrender kweli?
mwakubali. Wewe kweli. Acha nichukue nguvu nione kama babu wa mbinguni na wa baharini na waita sasa.
Umekuja na viatu za bibi.
Daktari, tuko sawa?
Mko sawa kabisa.
Ukae gangari daktari hapa mambo.
Mko sawa kabisa, msiogope.
Ndio hiyo nini yake imeanguka. Ndio umesahau kanywele kako hapa.
Unasema bwana mbosi daktari, unataka nimlete ama unataka? Mimi naogopa wewe, niambie vile unataka. Na mbona wanakataa? Mbona wanakataa?
Mzee, ni kujifanya unajifanya ama kitu unafanya umekielewa unafanya nini? So mzee, leo umechanganyikiwa mpaka kutoroka, umetoroka na viatu za bibi yako.
Kawaida nilikuwa nimekimbia nitafute mahali mafichoni, lakini nashindwa. Nikienda mahali wanifuata. Ndio sababu
Washinda kivipi?
Sababu ya nguvu, sababu ya nguvu.
nakwambia uko na nguvu na umeniweza. Na kwa sababu ya kuniweza, niambie vile ulikuwa unataka nifanye.
Na nikuulize kabla hujalegeza yule kijana akiwa sawa.
Hebu niulize.
Ni pesa hivi ambayo ulikuwa unapatiana ndipo usikuje kujulikana mahali ulipo?
Hakuna, mimi hakuna pesa napeana. Babu wa baharini atumia mwambie mukanenga vina mwenzi ukesia mwenenge uyoyo. Aba. Babu ameitikia.
Ameitikia nini sasa?
Wameitikia.
Wameitikia nini?
Nguvu.
Wamekurudishia nguvu.
Nguvu.
Oh, kuna jambo ambalo unataka kulitekeleza.
Nguvu.
Mimi
Sasa tutakachonga.
nakuogopa.
Kama kuna jambo unataka kulifanya lifanye sasa hivi.
Mimi hakuna chochote.
Na usikuja kulifanya kesho. Unataka ulifanye sasa hivi.
Mimi sitaki kukufanyia jambo. Mimi nakuogopa.
Unaniogopa kwa lipi?
Wewe umeniwezesha
Kivipi sasa?
kuenda chini na umenifanya hata niwe sina uwezo. Nimeona wewe uko na nguvu,
Mimi nilikwambia hata ukijificha chini ya mawe mimi nitakupata. Hata kama ni chini ya maji. Hakuna mahali unaweza enda nikose kukujua.
hata hii nguvu zinaendelea na kuisha.
So umesema ule kijana mwenye ako huko juu ni ule kijana mwenye alikuwa anatumiwa pesa. Ule ndio Musyoka.
Ngoja kwanza niingie nichunguze.
Mzee hataki tupotezee wakati. So unataka kufanya jinsi ambavyo mama alikwambia?
Kijana ndiye anaitwa Musyoka.
So hii kitu umeiguzisha hapa tu hivi ikatoka hiyo nini, ndio hawa wakose kujielewa. Mfanya jinsi ambavyo mama alikuambia, si ndio? Ile siku tutapatana na nyinyi mtufanyie kitu ambayo tutafanya tu.
Sio hivyo. Mimi nimekuambia, nimesikia maneno yako na wewe unaniambia niite Musyoka
So ni Musyoka unaita ama ni zizi unaekea madawa hapa sako za uganga?
nijue kama ni yeye. Si umesema kwa sababu mimi nakuogopa. Umeniambia kama ni Musyoka ni yeye nimeniweka ni yeye nimeweka huko.
So ni kama ni yeye. Wewe mwenyewe hujui ni mtu mgani umeweka huko.
Isipokuwa nirudi kwa kazi, kwa vyombo zangu nitishe nguvu. Saa hizi siwezi nikarudi nikajua.
Mzee, wacha kufanya kama sisi ni wachinga. We mwenyewe wakati tumefika maeneo yako na hii ni maeneo yako, we mwenyewe unajua ni kitu gani kiko kwa hii maeneo yako.
Mimi hata sijui, lakini ukitaka vizuri niingie kwa uganga nijue ni nini kiko karibu na mimi.
Lakini wewe mwenyewe si umetuhakikishia kuwa huyu ni Musyoka?
Enyewe ni yeye.
Eh.
We uganga ma vitu zangu, wacha nithibitishe ukisikia sasa.
Na mbona unataka kutu
Babu, mliniambia mtanipa nguvu zote. Nataka mniambie kitu ambacho naona nyuma yangu ni binadamu ama ni nini? Naambiwa ni binadamu.
na mbona mimi sijasikia ukiambiwa kitu yoyote?
Nimeambiwa ni binadamu.
Mzee.
Wewe unataka kujua nimeambiwa ni binadamu, lakini wacha nijue ni binadamu gani wewe. Babu, wananiambia ni kijana anaitwa Musyoka.
Okay. Hiyo Musyoka ndio tulikuwa tunataka. Unawe?
Atuletee Musyoka hapa.
Anaitwa Musyoka.
Mlete,
Ndio
Musyoka ndiye
tushasikia, mlete,
kijana.
tunahitaji.
muite.
Ndio mnahitaji Musyoka.
Hebu muite. Eh.
Mnamhitaji wapi?
Tunamtaka umtoe kutoka kwa mahali umemweka umlete mpaka hapa.
Na umfanyie kichwa iwe nzuri ndio atoe mali yangu.
Kwanza namfungua mahali yako hajiwezi, lazima namfungua.
Atoe mali yangu.
Waende ama wasiende? Babu, waende ama wasiende? Waende ama wasiende? Awayi, mena vina, mena vina. Po, po, po.
Kwanza babu unaniambia nimfungue kijana. Na umekubali nimfungue. Kwanza Musyoka, Musyoka, Musyoka na kuita mahali huko. Kwanza kaa kama binadamu mahali huko. Ujiwezi. Ujiwezi. Lakini sasa kaa binadamu sasa. Rudia hali ya binadamu. Toka katika hali ya wenda wazimu. Nimekutoa wazimu. Nimekutoa wazimu. Nimekutoa wazimu. Pu, pu, pu. Sasa Musyoka ako sawa sasa. Mahali yako.
Dereva sijui kwa unaona huyo Musyoka.
Hata ndio ule anaangalia angalia kila. Hata ametupa mawe, ametupa zile mawe alikuwa nazo.
Ako sawa, ako sawa.
Hata hana viatu ona.
Ako sawa.
Viatu hana. Anatafuta viatu.
Hebu tufike pale kiongozi.
Sasa ako sawa. Lakini rudi, nataka musiende huko. Nataka nimuite.
Tumngojeni hapa.
Nimuite.
Mwambie basi ashuke chini, mwambie ashuke.
Nataka nimuite. Akikuja hapa nitamtuma aende akachukue viatu. Nimemregesha katika hali ya utu sasa. Wacha nimuite. Nilikutuma mbali Musyoka. Nilikutuma huko uzimuni. Nimekutoa uzimuni. Nataka ukuje hapa kwangu. Nataka ukuje sasa. Tembea na miguu yako. Tembea na miguu yako. Tembea na miguu yako.
Angalia,
Kuja hapa kwa ofisi yangu.
Amekuwa na akili, unaona amerudisha fahamu.
Tu, tu, tu.
Amerudisha fahamu hata anavaa viatu.
Musyoka.
Hata amejua viatu ni chafu anatoa uchafu.
Safari ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, saba.
Akuja hapa turudishie mali yake.
Kuja Musyoka. Anza safari sasa. Kuja kwangu. Kuja. Kwangu. Kuja. Tembea. Nimekupa nguvu ya kutembea na miguu yote miwili. Uko sawa. Chukua vitu zako mahali ulizitupa. Nimekuregeshea utu sasa, ubinadamu sasa. Ulikuwa umekaa ki mnyama, nimekurudisha. Uko na uhai sasa kama binadamu. Kuja.
Ndanashira.
Ako nazo na
Kuja.
Chekundu kabisa.
Sasa hiyo ndio alipelekewa mauganga ndio akampoteza kabisa.
Kuja. Vitu ambazo nilikupa achana nazo huko na utembee na miguu yote.
Ameacha kitambaa, amekuja na kitambaa.
Amekitupa.
Tembea na miguu. Atumia ni mwana ingie huyo. Mwana ninamwita niwokete. Aba tembea kwakwa tembea kwakwa tembea kwakwa tembea kwakwa tembea kwakwa. Musyoka ndi yaku ya uke nduke. Yaku yotembea uke uke. Abaimwa.
Mtu alikuwa na simu na anapigiwa na hakuwa na shika. Haikuwa inapatikana.
Ndiakwita abai. Nduke. Mwa. Pu pu pu. Sasa nataka uwe mwanaume, uwe na nguvu.